Tupo na Dosa Traore, miongoni mwa watu wa maana kabisa, watu dume kabisa. Tumepata neema ya yeye kututembelea hapa ofisini. Leo yupo katika ofisi za KCTV hapa Kariakoo, wenyewe wanaita mjini. Dosa amekuja hapa, tunakwenda kuchagiza yale yanayoendelea katika viwanja mbalimbali vya michezo. Kipindi hichi ambacho Young Africans wanatoa jezi kama ambavyo ilikuwa kipindi wanatoa jezi za msimu, Sheria Ngoi ametrendi sana. Wanasema kaka Sheria Ngoi, Yanga wametoa jezi. Wengine wanasema kwa nini Sheria ameondoka kwenye mambo ya kudesign jezi za Young Africans. Unahisi comparison wanayofanya na ubora wa jezi zilizopita zilizokuwa zinatolewa chini ya Sheria Ngoi, ni kweli Sheria alikuwa ananyosha jezi zinatoka haswa?
Nikiri, moja ya jezi bora ambazo tulikuwa tunavaa ni kipindi Sheria Ngoi yupo. Binafsi naweza nikasema hivyo. Sijui kuna changamoto gani kati ya Sheria Ngoi na viongozi wa club, lakini hata ukiwauliza viongozi wenyewe ipi jezi bora, unaweza kukwambia jezi za misimu mitatu, misimu miwili nyuma ilikuwa ni jezi bora sana.
Manake chini ya Sheria Ngoi.
Kwa hiyo mimi sina hoja nyingi sana za kutetea kwenye jezi kwa sababu sio eneo langu, ila ninachoamini wakati pia Sheria Ngoi yupo tulikuwa tunavaa jezi bora sana.
Wito wako sasa kwa viongozi kutafuta designer kama Sheria Ngoi ama mwenye uwezo kuliko Sheria Ngoi.
Wito kwa viongozi, hata kama Sheria Ngoi hatupo naye, ni lazima tutengeneze jezi bora zaidi. Tumpite Sheria Ngoi ama tuwapite madesigner ambao wameshafanya kazi kubwa katika kuwakilisha kuzindua hizi jezi. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema huyu alokuwepo hivi sasa afanye kazi yake vizuri sana.
Unamjua kwanza Dosa?
Hapana, simjui.
Hoja hapo ipo. Nilikuwa nataka hoja hapo Dosa. Simba Sports Club wapo wanatengeneza jezi chini ya Jayrutty, lakini kama ambavyo ilikuwa kwa Young Africans chini ya Sheria Ngoi, kama ambavyo wamewahi kuwa chini ya Fred Vunjabei kwa Tanzania Prison, lakini ni sawa Young Africans kutengeneza jezi pasina kumweka wazi mzabuni jezi zimetoka kwa nani.
Ndio mimi nitarudi pale pale. Eneo la jezi mimi sio sehemu yangu sana.
Dosa, wewe ni mwanachama, pengine unalipa kadi, kuhoji masuala ya msingi kama haya si vibaya.
Sasa kila swali lina muda wake wa kujibiwa. Yaani sio kila swali utakaoulizwa wewe unapaswa kufanyaje kujibu. Ila mimi ninachoamini, tunajitahidi katika kuzindua jezi bora. Bado hatujafikia kwenye jezi bora ambazo zinaimbwa kwenye masoko ya dunia. Kwa hiyo ukitaka kufanya kati ya sijui ya Simba, sijui kati ya wakimtumia Jayrutty na sisi hatujui nani tunamtumia, bado mimi naamini, bado mimi nafahamu kwamba jezi mimi sio eneo langu sahihi la kulizungumza. Wapo watu ambao wanaweza wakasema haya material is the best. Ila mimi ukiniuliza kuhusu jezi, yani utanionea sana sana sana. Ila ninachoamini, kipindi cha Sheria Ngoi tulikuwa tuna jezi bora sana kuliko ambavyo hivi sasa tunazitoa.
Dosa, tuachane na jezi, tumulike hili la Simba Sports Club kwenye hamasa zao. Msemaji wao Ahmed Ally alisema mechi dhidi ya Petro de Luanda itakuwa bure. Mashabiki wakakataa kabisa pale, hatutaki vya bure. Hii inatoa wito ama mwitikio wa namna gani kwa klabu ya Young Africans ambayo tumeona mara kadhaa uwanjani watu wanakwenda pasina kiingilio na wanajaa kweli kweli?
Wa timu gani hao?
Young Africa, timu yako.
Pendwa. Yaani ukisema timu yako, sema timu yako pendwa. Mimi napinga sana jambo la bure. Watu sijajua watanifikiriaje, lakini mimi sio muumini wa kuambiwa ingia uwanjani bure. Sio muumini wa kuambiwa ingia uwanjani bure. Mimi ni shabiki, lakini bado na nafasi ya kuwa kama mwanachama, si ndio? Lazima nijue majukumu yangu kama shabiki ni yapi. Yaani mimi naumia zaidi nikimuona kiongozi wa klabu yangu anatumia vyombo vya habari ama anatumia akaunti zake kuwaaminisha mashabiki wa timu yetu kwamba kuingia bure ni tamaduni zetu, kuingia bure ni haki yetu. No, mimi sipo huko. Mimi nataka kila shabiki Awe ni mtu wa kwanza kwenye uwajibikaji wa kuichangia klabu. Awe ni mwajibikaji wa kuisapoti klabu. Sio wewe umeambiwa bure unashangilia, unakwenda kuimba nyimbo za mapa.
Kama ambavyo inafahamika, utaratibu ni ule ule. Kabla ya kwenda katika mechi za kimataifa, basi Simba Sports Club, Young Africans, Azam FC na Singida Black Stars wanatambulisha jezi zao za kimataifa, lakini Young Africans wao tayari wametambulisha hizo jezi. Mimi naitwa Ismail Mshana, nyuma ya kamera yuko Flaini Leonard na mbele ya kamera yuko Dosa Traore. Kaka Kwema.
Wema, mambo vipi?
Swali afya.
Afya njema, Mwenyezi Mungu amesaidia, Mwenyezi Mungu ametuamsha. Kila kitu tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio monitor wa maisha yetu. Kwa hiyo mimi binafsi kupitia KC Kariakoo, niseme tena namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru na nyinyi leo kuwa hapa pamoja.
Bwana, Young Africans wametambulisha jezi za kimataifa, wametambulisha nyeusi, wametambulisha kijani, wametambulisha njano. Jezi umeziona?
Alhamdulillah, jezi nimeziona. Jezi nimeziona. Yep.
Maneno yamekuwa mengi katika jezi za Young Africans. Wapo watu wanaosema mwaka huu Young Africans jezi hana Dosa. Umeliona hilo?
Mambo ya majezi, mambo ya mpira wa miguu, mambo ya timu, unajua ni mambo ya kimaoni sana. Na wakati mwingine inawezekana waliosema ni wapinzani, ama inawezekana kwenye wahusika wenyewe pia ikawa wametoa maoni yao. Lakini binafsi mimi sipendi mpira kwa sababu ya jezi. Mimi sipendi timu kwa sababu ya jezi. Mimi napenda mpira the way timu inavyocheza. Namna timu ninavyoipenda ndo mimi napenda mpira. Kwa hiyo unaponiuliza mimi swala la jezi, nitakuwa sina majibu wa moja kwa moja, kwa sababu hata kwamba tungeambiwa tuvae uniform za shule, mimi bado ningeamini this is my team, this is my club. Kwa hiyo swala lako kwamba jezi ni nzuri, jezi ama sio nzuri, kwa kweli koje, mimi nakujibu tu kirahisi, mimi sio muumini wa jezi, mimi ni muumini wa timu nzima kwa ujumla.
Miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya klabu ipate kipato ni jezi, Dosa. Na hivi karibuni pengine wewe ulimsikia, mimi nimemsikia afisa habari wa klabu ya Young Africans kwa maana ya Ally Kamwe alisema mzigo utakuwa mdogo. Tunaona awali jezi za Young Africans zile ambazo zilizotoka za msimu ni kama hazikwenda kununulika kama ambavyo ilipaswa. Jezi zilikuwa nyingi, lakini mwitikio wa kununua ulikuwa mdogo. Kutoka kwa jezi kuwa chache hivi ni kama wananchi wamesusia kununua jezi.
KC, maswali ambayo unaniuliza ni maswali hatarishi kabisa. Jezi ni maisha ya watu. Inawezekana jezi imetambulishwa na club, lakini behind ya club kuna mtu ambaye ametoa jezi. Kwa hiyo unapodiriki kusema jezi zile sio nzuri, unajua unaingilia maisha moja kwa moja ya yule mtu katika utafutaji wake wa riziki. Kwa hiyo mimi nikizungumza kwenye jambo la jezi, hususan mashabiki hapo umewataja kwamba msimu huu mpaka sasa tumetoa jezi tatu, lakini tunaona ni namna gani trending ya ununuzi kwetu imekuwa ni hafifu. Mimi langu ni lile lile tu. Mashabiki wa Yanga si mashabiki wa kuunga jambo lao mkono 100%. Na ndio maana mimi na wakati mwingine naamua kujivisha mabomu, nasema moja mashabiki bora kwa kutokea kwenye nchi ya Tanzania, na nasema mashabiki wa Simba wao ni mashabiki bora. Linapokuja jambo whatever litakuwa upande gani, lakini wao watalisapoti. Lakini kwetu sisi inakuwa ni changamoto kubwa sana, na changamoto ipo. Msimu huu tumeona kwenye ununuzi wa jezi halikuwa kwa 100% kama tulivyotarajia, lakini bado tukija kwenye trending ya kuingia uwanjani bado mashabiki wa Yanga wanakuwa ni tatizo sana. Kwa hiyo swala hilo kwetu sisi mimi naweza nikasema kama utamaduni kwamba tumeshazoea kwamba mpaka tubembelezwe, mpaka yani tuseme tukubembelezwa kwamba tuhusiwe sana kwamba jezi zetu ni nzuri, jezi zetu sijui ni bora kuliko timu nyingine. Lakini shabiki ama mwanachama wa klabu yako inapoamua kutoa jezi, ziwe ni mbaya ziwe ni nzuri, wewe kama shabiki, wewe kama mwanachama ni lazima kununua.
Kwa sababu unaponunua jezi ni kiashirio cha wewe unaingizia mapato klabu yako. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo hata kama jezi ni mbaya, yes, tunaweza tukasema, lakini bado kama shabiki unapaswa kupambana, unapaswa kujikwamua ili utoe pesa yako kwenda kununua jezi. Sijui umenielewa vizuri. Na hii ndio changamoto ya mashabiki wengi wa Yanga. Yaani kitu mpaka walazimishwe, walazimishwe, walazimishwe. Lakini mimi niseme hata kama jezi ni mbaya, kama shabiki, kama mwanachama, unapaswa kununua jezi ili uinufaishe klabu yako, ili uisaidie klabu namna kuendesha shughuli zao za kila siku. Na shughuli unajua ni lazima klabu ilipe mshahara wachezaji, ni lazima klabu iwasafirishe wachezaji kutoka eneo moja kwenda eneo jingine. Watafanya vipi? Tusitarajie tu kwa wawekezaji moja kwa moja. Mashabiki kwa ujumla wao ndio wanadhamana ya kuhakikisha klabu yao ina move kutoka low stage kwenda high stage. Tukitarajia kwamba tupate jezi bora kama za Manchester United, jezi bora kama za Newcastle ama za Real Madrid, kwetu sisi bado hatujafika kwenye daraja hili. Hizi zinazotoka ndio maisha yetu, ndio hali zetu. Kwa hiyo lazima mashabiki tununue. Yeah, lazima mashabiki tununue tuzo jezi. Kwa namna yote lazima sisi tununue. Ambio kwamba bosi wetu ana pesa. Bosi huyu hayupo miaka 90 tangu klabu imeanzwa. Bosi huyu leo yupo na kesho hayupo. Tunajiuliza why and how kesho tajiri ikiwa hayupo, tuendelee kumlilia au tuendelee turudi kwenye ile hali ambayo tulipitia ya hali ngumu ya kimaisha? Lazima shabiki, lazima mwanachama aone uchungu ni namna gani mimi nitaisapoti klabu yangu kwa njia yoyote ile. Mimi juzi, inawezekana tu ile issue ya Simba imetengenezwa kwa ajili ya upande wa pili, lakini of course lile jambo mimi limenifurahisha, mashabiki wao kuimba mbele ya hadhara kwamba hatutaki nini bure, hatutaki bure, hatutaki bure. Ile inachochea shabiki mwingine wa Simba, anajua kwamba next week tutakuwa tuna mechi, lazima niweke 500 500 kwenda kutoa kiingilio changu cha shilingi elfu ngapi? 5,000 kuisupport club, kutoa 5,000 kwenda kuiangalia timu yako pendwa, si ndio? Lakini sisi tofauti, sisi tukiekewa bure ndio kwanza tunaimba, ndio kwanza tunatafuta media kusema tumefurahi bure, na ikiwezekana tutamwomba tajiri tupate nini na pilau. Kwangu mimi hapana, au na vinywaji.
Au na vinywaji tu.
Mimi kwangu mimi hapana. Mimi watu wataniona tofauti, lakini actually nachukia sana shabiki kuwa mteremko kwa viongozi wake, shabiki kuwa ni mteremko kwa timu yake. Na hili swala la mteremko linaenda mbali, linakuja mtaani huko. Kuna baadhi ya mashabiki wanatafsiriwa vibaya, sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ni lazima shabiki ujipambanue, ujue mimi ni nani kwenye jamii. Mimi leo nikiingia bure, mimi leo nikiambatana na mtu, watu watanichukuliaje? Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo vijana wenzangu hususan wa klabu yangu wahakikishe linapokuja jambo la sisi kuingia uwanjani tukatae bure. Tukatae bure. Yaani hata kama tukiimba na sisi kama mashabiki wale timu nyingine hatuitaki bure, hatuitaki bure, kwangu mimi itakuwa ni jambo jema sana, na litakuwa ni jambo ambalo mimi binafsi limefanyaje, limenipendeza. Bure haikubaliki kwangu mimi.
Simba Sports Club ni timu ya kuigwa hasa katika haya masuala ya kujaza uwanja na masuala mbalimbali katika muitikio wao wa mashabiki.
Of course yes. Yeah. Yaani klabu yoyote inayotoka nje ya Tanzania inapoingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa vs Simba Sports Club, yani wanakuja kukutana na atmosphere tofauti. Sijajua mashabiki wa Simba wana moyo gani, sijajua mashabiki wa Simba wana hali gani mifukoni mwao, lakini brother, linapokuja swala la mashabiki wa Simba kwenda kuisupport timu yao, wanakuwa ni mtu wa kuigwa sana na wanakuwa ni watu wa mfano sana. Utakubaliana na mimi, Mungu atupe uhai. Next week Simba anacheza na Petro de Luanda, moja ya mchezo bora sana ambao tunakwenda kushuhudia kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naamini, I believe that Simba anakwenda kujaza ule uwanja pasipo bure. Simba anakwenda kufanyaje? Kujaza uwanja. Simba ndani ya uwanja ana tatizo moja, mashabiki wake wanakuwa sio watu wa kustahimili pressure, wanakuwa sio watu wa kustahimili matokeo. Yaani mashabiki wa Simba naweza nikawafananisha na mashabiki wanaotokea ligi za Amerika Kusini ama Italy. Ni mashabiki ambao yani mashabiki wao muhimili wao mkubwa ni vurugu. Yaani jambo la matokeo la alama tatu wakilishindwa kulipata kwa wakati ambao wao wanautarajia, basi ni lazima vurugu itokee. Lakini kwenye swala la kujaza uwanja watu 60,000 dimba la Benjamin Mkapa, mimi nikiambia niwapigie saluti kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa timu nyingine, kwangu mimi nitawapigia saluti mashabiki wa Simba. Wanajua sana kucheza kwenye eneo hili la kujaza uwanja. Nielewe vizuri, kwenye eneo la kufanyaje, la kujaza uwanja. Na hii sio Dosa tu ambaye anatamka hapa kupitia KC, hata CAF kwenye peji yao waliwahi kuprove kwamba Simba wamedeserve kuwa ni mashabiki bora. Nakumbuka kama nchi tulipata zawadi ya kuja kucheza mashindano ya, si ndio? Simba alipata tuzo ya kuwa na mashabiki bora, si ndio?
Mbele ya Ahly, mbele ya Mamelodi na watu kibao.
Vilabu vikubwa barani Afrika. Leo unapochukua tuzo ya shabiki bora mbele ya National Al Ahly, bingwa mara nyingi duniani kama sikosei, kama sio wa kwanza nafasi ya pili, si ndio? Wa kwanza. Afu ndo anakuja Real Madrid, si ndio? Unamshinda mtu huyu. Wewe ambayo tangu maisha yako yameumbwa hujawahi kucheza nusu fainali ya CAF Champions League, lakini unakwenda kuchukua tuzo mashabiki bora. Kwa hiyo hili ni jambo la kujivunia kwa watu wa Simba. Mimi mwenyewe binafsi natamani siku moja sisi kama mashabiki wa Yanga, wanachama, tufanye kila ina jitihada na sisi tuingie kwenye mkumbo ule. Mwisho wa siku na CAF nao watambue kwamba si Simba tu, bali kuna timu nyingine ambaye ni mpinzani wake namba moja, naye pia amedeserve kuwa na mashabiki bora kwenye nchi ya Tanzania.
Dosa, mimi nikushukuru kwa muda.
Asante sana ndugu yangu.